Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote pale unaponisikiliza. Kwa majina naitwa Apostle Justin Semba na naomba usikilize kwa umakini sana unabii huu, ijapokuwa nitaongea kwa mafumbo na kwa siri kubwa na kwa kodi. Ikiwa ni mtu wa rohoni utaweza kuelewa kile ambacho ninakwenda kuzungumza, lakini ikiwa ni mtu ambaye unachukuliaga mambo kikawaida utashindwa kunielewa kile ambacho nitaenda kukwambia hapa. Nilipokuwa kwanza na shauku ya kutaka kujua ni nini ambacho tarehe 29 ya mwezi wa 10 kitaenda kutokea, ili ni lazima niweze kuingia kuweza kuombea nchi ya Tanzania, niweze kuombea viongozi mbalimbali, niweze kuliombea kanisa, niweze kuombea namna zote ambazo zimekuwa zikiendelea katika nchi ya Tanzania. Tukumbuke kabisa kwamba wajibu wa kuomba ni wajibu wa kila muamini aliyemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapoona tatizo tukumbuke kabisa kwamba maandiko yanasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme za wakuu wa anga wa giza. Tujue kabisa kwamba kitu chochote ambacho kinatokea katika nchi ya Tanzania hatupigani nacho kimwili. Tunaweza tukapigana nacho kimwili tukajikuta tunaingia matatizoni. Kwa kitu kikubwa zaidi ambacho tunatakiwa sisi watu ambao tumemwamini Yesu Kristo tuweze kupigana katika ulimwengu wa roho. Na tunapigana kwa namna gani? Tunapigana kwa maombi. Maombi ndio silaha kubwa sana kwa mtu yoyote ambaye anamwamini Bwana Yesu Kristo. Maandiko yanasema kila atayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Na nini maana yake? Ni kwamba kuna namna ambavyo tunapitia changamoto nyingi sana. Kuna wakati fulani adui anakuwa anashindwa kutushambulia katika ulimwengu wa roho, kwa hiyo anakuja katika ulimwengu wa kimwili. Na anaposhindwa zaidi zaidi katika ulimwengu wa kiroho, basi mara nyingi sana huwa anatokea zaidi. Kwa hiyo utaziona chuki. Kwa hiyo ukiwa sio mtu wa rohoni, utakuwa unahisi kabisa kwamba hivyo ni vitu vya kawaida tu, lakini vinakuwa sio vitu vya kawaida. Bado tunatakiwa sisi tuwe wanyenyekevu, tumwambie Mungu atuondolee kiburi, kwa sababu kwa kadri ambavyo tutauinua huu mwili uweze kupambana, jua kabisa kwamba tumeinua kushindwa kwetu. Lakini tutakapoinua roho ziweze kupambana, basi tukumbuke kabisa kwamba tumemtegemea mfalme wa wafalme, mwamba wa uzima, simba wa kabila la Yuda, Mungu asiyeshindwa. Maandiko yanasema Mungu ni Mungu wa vita na anaitwa Mungu wa majeshi. Na vita vyovyote ambavyo tumekuwa tukipigana, jua kabisa kwamba hatupigani wenyewe. Wako malaika ambao wameachiwa kwa ajili ya wale wanaomwamini Yesu Kristo ili waweze kwenda kupigana zile vita ambazo pengine sisi kwa uweza wetu au kwa akili zetu hatutaweza. Kwa hiyo naomba nisikucheleweshe muda, nataka niende nikakwambie kile ambacho niliweza kuona. Tukumbuke kabisa kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 ni mwezi ambao kila mmoja anautamani. Ni kama siku ya mwisho ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anarudi. Kila mmoja anatamani kumuona huyu Yesu Kristo ni namna gani ambavyo atarudi, maana maandiko yanasema kila jicho litamwona. Kwa hiyo kila mmoja aliyemwamini Yesu Kristo ambaye amebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu anatamani kumuona Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa wakati huu nilipoingia katika maono hilo pia nililiona. Nilikuwa naiona shauku ya wananchi wengi sana ambao walikuwa wanagombania kwenda sehemu ambapo kuna maji, lakini yale maji wao wanayaona ni maji, lakini yale maji ni damu. Yale maji ni damu. Na wao walikuwa wanataka kukata kiu yao kwa kunywa yale maji. Wakati mimi natazama kwamba naona damu, yule aliyekuwa akinionyesha haya maono ananiambia hii ni damu. Kwa hiyo nikawa nawajiuliza sasa ni kwa nini hawa watu wanagombania? Yule aliyekuwa ananionyesha maono akaniambia ya kwamba wana kiu. Nikawa najiuliza hii ni kiu gani ambayo mtu anayaona maji lakini yale sio maji, ni damu. Nikasikia sauti ikiniambia ya kwamba watu hawa wanapigana kimwili, na kupigana kimwili kunatokana na kwamba kuna wengine wanaamini kuhusu masuala ya kimungu na kuna wengine hawaamini kuhusu masuala ya kimungu. Tukumbuke kabisa kwamba nchi ya Tanzania imegawanyika katika dini mbalimbali. Kuna wanaoabudu na wasioabudu, na asilimia kubwa kuna Wakristo na kuna Waislamu na kuna wale wasiokuwa na dini kabisa. Sasa hawa watu wote wana kiu ya kunywa yale maji ili waweze kukata shauku, lakini yale maji sio maji, ni damu. Nikawa najaribu kuweza kulifafanua fumbo hili, nikawa najiuliza ni nini maana ya kiu?
Nikawa najiuliza ni nini maana ya kukata kiu na kwa nini wanataka maji. Nikawa naambiwa ya kwamba Watanzania wanaitamani sana tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Na wapo watu ambao wanaisubiri kwa ajili ya kwenda kuwachagua viongozi ambao wanawataka, ambao wamewasikia katika kunadi sera zao. Na wapo ambao wanaitamani hiyo siku ya tarehe 29 kwa ajili ya kwenda kuandamana. Na wako ambao wanaitamani hiyo siku kwa ajili ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa ya Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli. Lakini kuna watu ambao wanaitamani hiyo siku, tukumbuke kabisa kwamba kanisa la Roman Catholic waliita washers ya michezo mbalimbali ili watu waweze kushangilia. Kwa hiyo kila mmoja anatamani tarehe 29 kwa namna yake. Nitaendelea.